Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumerudi katika site yetu hapa katika area ya Nyathuna. First of all, we thank Allah for this day. It's a great day, and we have back here in our site of masjid, the masjid we are building here. Alhamdulillah for everything, and we have received amount of money. Now alhamdulillah, so far we have received almost 100,000 from our donors, so we thank Allah. And we have our brother who is from UK, who is called Ibrahim. His mother passed away, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, and his daughters or his family members contributed almost 40,000 among those money we have. Alhamdulillah, we thank Allah. And they contributed on behalf of their mother, that is Sadaqatu Jariya, to their grandmother, which is the mother of Ibrahim. Ibrahim, the father of those daughters who contributed the money. So may Allah grant him Jannah Firdaus. And for every Muslim who is contributing on behalf of his mother or the late of their father or anyone, may Allah grant them Jannah Firdaus. So we back on our Swahili language for those who understand Swahili language. Kwa wale ambao wanaelewa Kiswahili tunarudi kwenu na tunaendelea vizuri alhamdulillah. So far tumepata almost 100,000 kwa wale ambao wanatoa for the sake of Allah. Hii ni masjid ambao inajengwa kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya mtu fulani au nini. Tunajenga kwa ajili ya Allah, na so far tumepata 100,000 na alhamdulillah bado hatujaanza kazi kwa sababu kuna material tulikuwa tunahitaji ya vyuma, chuma kwa ajili ya choo, so material kidogo ziko juu, that's why. Lakini tukipata kitu zaidi tutaanza kazi ima leo au kesho. Kuna chuma za aina hizi ambazo zinatakana. Hii ni D10.
Hiyo ni inaitwa D20.
Kuna hizi D10, kuna D12 zinahitajika, kuna hizi vyuma vinahitajika.
Na hii ndio D12.
So
Na hii D10.
that's why ambao tujafanya shughuli sana because ya hizi materials zinatakana, kwa sababu tumepokea 100,000 na alhamdulillah. Na pia kuna ndugu yetu kutoka Canada, yeye huwa pia ni mgonjwa, Allah ampe shifa. Huwa kila wakati tukizungumzia naye huwa mstari wa mbele ana contribute, na alituma mchango wake na akaniambia ametuma huo mchango shilingi 50,000 na ametuma kwa ajili ya wazazi wake. Yaani wazazi wake pia wametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awape Jannah Firdaus. Na ukiona mtu anakumbuka wazazi wake, wallahi na wewe Allah atakufanyia wepesi. Hivyo hivyo unawafanyia wazazi wako, naye Allah anakulipa sawasawa ulivyowafanyia wazazi wako. So Allah wafungulie. So sisi Waislamu kile tunachohitaji, tunahitaji kama 250,000. Zikipatikana ndio ilikuwa bajeti yetu, angalau tuweze kujenga hii vyoo tumalize. Vyoo zilikuwa zahitajika 2 za wanawake na 2 za wanaume, na bafu moja ya wanawake na bafu moja ya wanaume. So vyoo zote tukihesabu ilikuwa inakuja vyoo 6. So na hapa kuna sehemu tunaweka ya wanawake, hapa kuna sehemu tunaweka ya wanawake, sehemu ya kutawadhia, na pale kuna sehemu ya wanaume ya kutawadhia. Alhamdulillah, tunashukuru. Na pia kuna ndugu yetu kutoka Oman, naye mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie. Mzee wetu pia naye ana maradhi, anaumwa, manake naye kila wakati huwa ni miongoni mwa wale wanachangia, na wengine wengi sana, manake Waislamu all over the world kila siku kuna wale ambao wanachangia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wanajitolea fi sabilillah, kwa sababu hii msikiti tunamalizia pande ya ndani, tusamaliza, tunataka tumalize hii sehemu ya nje. Hapa ndio tunatengeneza sehemu ya wanawake ya kutawadhia, kwa sababu hii ndio msikiti ya wanawake pande hii. Hii ndio mlango ya msikiti ya wanawake pande hii. Hiyo wakati ingine Hata wengi hawakuiona, manake kulikuwa na darsa wanawake wanaendelea. Hii ndio sehemu ya wanawake. So hapa ndio tunatangezia sehemu yao ya kutawadha. Alafu hapa tutakuwa tumeweka ukuta ya kugawanya pande ya wanaume, vyoo vya wanaume vitakuwa pande hii, ya wanawake pande hii. So na sehemu ya kutawadhia ya wanaume iko pale hivyo. So Waislamu tunaomba kwa ajili ya Allah. Hali ni ngumu, ni kweli hali ngumu kila sehemu, lakini tuomba kwa ajili ya Allah tupate angalau Waislamu mjitolee, tusukume sukume tuanze hii kazi, because inatakana ichimbwe mashimo yake alafu tuanze kukoroga. Sasa imetushika kwa sababu ya hizo material. Hizo material kidogo ndio zimekuja, bei yake iko juu, na tulikuwa tunataka material ikitoka tu pale kwa hardware ikuje iko imeingia kufanya kazi, sio kuja kuiweka hapa. So hiyo ndio tulikuwa tunahitaji. Tukipata hata leo Waislamu wakijitolea, by kesho kazi ianze, uchimbwe mashimo, ikorogewe hizo vyuma na nini, tumalizie hii kazi, alafu ndio tuende shughuli nyingine, maanake ndani tumemaliza. Na alhamdulillah tumeshukuru Waislamu wote waliotoa. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa jicho ya rehema. Mwenyezi Mungu awafungulie na nia yoyote mtu aliyotoa na nia gani, ile nia uliotoa nayo Mwenyezi Mungu akulipe, kwa sababu wengi wanatoa na nia, maybe ametolea wazazi wake sadaka tujalia, mwingine ametoa kwa ajili ya nia hii. Nia yoyote uliyotoa nayo Allah akulipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Na kuna dada wetu wawili hatuwezi kuwasahau, nao walitusimamia sound system yote ya hii msikiti. Wao nao ni kutoka sehemu ya US, walitusimamia ni sound system yote ya hii msikiti, na walikuwa wametoa hiyo sound system kwa ajili ya wazazi wao, kwa ajili ya baba yao ametangulia mbele ya haki. So nao Mwenyezi Mungu ampe baba yao Jana Firdaus, na kwa sababu watoto amewaacha ni watoto wema, wanakumbuka mzazi wao, wanamtolea sadaka tujalia, na hakuna kitu unaweza mlipa mtu yako ametangulia isipokuwa umtolee sadaka tujalia. Ukimtolea anapata, na we Mwenyezi Mungu anakupa, anakuandikia. So tujaribu wale ambao wana uwezo wa sacrifice for the sake of Allah. Hii ni nyumba ya Allah, imalizike na sisi ndio tuweze kufunguka tuende katika sehemu zingine kupiga dawa na kuendelea. So kuna hiyo shughuli inatakikana hapa, na shughuli kubwa ni pesa ipatikane, kwa sababu ikipatikana tu pesa, kama ni kesho tunaanza kazi, haitakuwa na delay yoyote. Na tukianza kazi tunawapatia update baada ya update, tumefika hapa, tumefika hapa, because tumetoka mbali. Alhamdulillah, tumetoka mbali. Hii msikiti ukiangalia, na tumejenga na miezi mbili, kama sijakosea ni miezi mbili na wiki kama mbili hivi, miezi mbili. Ukiangalia video ya kwanza tuliyoifanya hapa ni miezi mbili na kama wiki mbili iliyopita, na alhamdulillah tumeweza kukava hiyo msikiti yote, imeisha ndani, mashallah imeng'ara. Stima tuliwekewa na ndugu yetu mmoja, naye alijitolea, mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe. Na wengi walitoa, wakanunua mabati, wakanunua nini, alhamdulillah. Kila Muislamu anajitolea kwa ajili ya akhira yake. Leo tuko hapa duniani, kesho tuko makaburini. Wangapi walipita kabla yetu? Wengi sana wamepita kabla yetu. Wako wapi leo? Leo nao wamekuwa wameondoka duniani. Lau kama hawakufanya matendo mazuri katika hii dunia wakati walikuwa na uhai, wallahi itakuwa maisha yao itakuwa magumu sana huko mbele. Na kutoa sadaka, unaambiwa wakati malakul maut anakuja kung'oa roho ya mtu, mtu anaomba angalau nafasi arudishwe katika dunia, angalau sekunde moja akatoe sadaka. Lakini wewe saa hii uko na wakati ya kutoa sadaka. Allah amekupa wakati, uko nayo na mali uko nayo. Usione mali ya labda iko kwa benki, hiyo sio mali yako, kwa sababu ukifa itachukuliwa na wengine na hujui kama watatumia katika njia ya israfu ama watatumia katika njia gani. Lakini wewe jitolee sadaka wakati uko hai pia. Jihimize kujitolea sadaka, jenga akhera yako wakati uko hai, kwa sababu kuna wengine Allahu alam, hatujui, kuna wengine unaweza wacha mali, wale uliowaachia waseme kama yeye hakutoa wakati alikuwa hai, na sisi hatutamtolea. Lakini wewe ndio unafaa unajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na unajua haya utapata mbele ya Allah. Na kile kitu unatoa kwa ajili yake, unatoa kwa ajili ya kujenga msikiti ya Allah, msikiti ambao sehemu watu watakuja wawe wanasoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu. Watu watakuwa wakija wanarekebishwa katika tabia na mambo mengi. Sehemu ambao haikuwa kunaadhiniwa, leo kunaadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa ajili ya mimi na wewe tumeshikana ikasimamishwa msikiti kama hii. Sehemu ambayo hakukuwa Waislamu, lakini kwa ajili ya juhudi ndogo kulifanywa dawa, watu wakasilimu.
Waliposilimu nao wakawa na mahaba katika dini ya Uislamu. Mmoja akatoa uwanja, naye hatuwezi kumsahau, Mwenyezi Mungu amzidishie. Akatoa uwanja fi sabilillah, bila pesa yoyote, akatoa kwa ajili ya Allah, na ni mtu wa kusilimu. Angalia kiwango cha imani, watu wanaingia katika dini, lakini anakuwa na imani, anatoa kipande cha ardhi, anasema hii napeana kwa ajili ya Allah kujengwa msikiti. Unaona, na sisi Waislamu ambao tuliobaki tushikane wawili watatu, na sisi tuweze kutimiza hii jambo litimie. So tuwaomba na tunarudi kwenu, nalia, tunajua hali ni ngumu kila sehemu, kila mtu mambo hapa na pale na nini ni magumu, lakini ikiwa hata ni magumu, jaribu kukata kitu kidogo, ala tanguliza mbele ya Allah, toa kwa ajili ya Allah. Tunahitaji tupate hiyo 250,000 kwa sababu sofa tumepata 100,000 hivi inshallah. So tupate hiyo 200,000 tuweze kumaliza hii kazi, kwa sababu isiwe imetushikilia sana, na mimi naamini itaisha. Kama hii tumemaliza msikiti, na hapa pia itaisha kwa ajili ya Allah. So sina mengi ya kusema isipokuwa ni mkabidhi Sheikh Ali pia naye aongezee mawili matatu, tuone tutakuwa tumefika wapi inshallah. Manake hapa hali si hali, lakini inshallah hali itakuwa alhamdulillah. Tunashukuru kwa ile yote ambao tumekava na imekuwa ni sehemu nzuri sana inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ilaa saa mahad shukri iskale. Allihii koonkan ina keenay ee muslimnimada inagu manaystaa mahad shukri iskale. Walaal waad aragtaan masaajidkii idinka aad dhisteen, waa u jeedaan qaabkiisa siduu u yaallo iyo quruxda ka muuqata. Masaajidkan Ilaaha dartiisa u dhisnay, annagoo idil dadkii u hadlay iyo dadkii u soo gurmaday qarashkooda bixiyey, annagoo idil Ilaaha dartiisa masaajidkan aan u dhisnay. Masaajidka gudihii waa dhammaaday, dibaddiina wuu ka dhammaaday, waa aragtaan qaabku u yaallo, quruxda u yaallo. Walaal ayaa horena waa idiin sheegnay, masaajid gudaha markaan ka soo dhammaano dibaddaan u soo baxaynaa. Dibadda waxa uga soo baxayna musqulaa loo baahan yahay. Halkan aan taagannahay waxaa laga rabaa 6 musqulood. 6da musqulood, 3 musqulood dhinaca dumarka iyo 3 musqulood oo dhinaca ragga ah. Saddexdaa musqulood, lixdaa musqulood waxaa ka mid ah 2 baaf oo hal baaf dhinaca dumarka iyo hal baaf oo dhinaca ragga ah. Halkaa waa aragtaan qullataynkii dumarka, meesha dumarka ay ku weysaysan lahaayeen ayaa looga talagalay in lagu dhiso. Meeshaas oo naga yara fogna halkaasna waxaa looga talagalay qullataynkii ragga ay ku weysaysan lahaayeen, meeshii lagu weysaysan lahaa. Ciidan aad aragtaan waa ciid jilacsan, waa ciiddii masaajidkan laga soo qoday xagga hore iyo fadhiga masaajidka laga soo qoday oo halkaa lagu soo riixay. Ciidan walaalayaal way jilacsan tahay, waxay u baahan tahay shubay u baahan tahay. Ciidda haddii la qodo waa in biraha shubka la geliyo, sababtoo ah kor waxaan rabnaa inaan ka masaxno, jiingad in la saaro lama rabo. Taangiyada biyaha qulataynka iyo biyaha musqusha in kor la saara la rabaa, musqusha korkeeda la saaro. Walaal meeshan qarash ayay u baahan tahay. Ayaan hore waxaa idin sheegnay lacag 350 ah, maantana waxaan gacanta ku haynaa lacag 100,000 ah, sababta oo ah walaaliheen baa wax soo diray. Lacagta aan hayno waa 100,000, waxaa inoo haray lacag 250,000 ah. Walaal Ilaaha dartiisa aan ula baxno xoolahan Ilaahay uu ina siiyey, aan aakhiradeena aan ku samaysano. Ilaahay xoolaha uu ina siiyey, haddii annaga aakhiradeena aan uga faa'iidaysan waayno waan ku khasaaraynaa. Ilaaha dartiisa xoolaheena aan ula baxno, aakhiradeena aan samaysano, Ilaaha dartiisana xoolaha aan u bixinno. Waad aragtaan meeshaan dad badan ayaa inta aan masaajidkan aan la dhisin muddo badan aan dacwo ku wadnay, dad baa soo muslimay. Dadkii soo muslimay waxay intaan meel fog aan aadi lahayn, bal masaajid ha naloo dhiso. Mid ayaga ka mid ah dhulkan bixiyey. Dhulkan ninkan uu bixiyey qiimihiisi maanta dhulkan wuxuu joogaa 15 milyan oo lacagta waddankaana. Walaalkeen Ilaah dartiisa ula baxay.
Asagana aakhiradiisa Allaha ugu toosiyo. Inta uu nool yahayna adduunkan joogjoog wanaagsan, aakharana jannatulfirdows Allaha ka siiyo. Waa nin walaalkeen oo dadka soo muslimay ka mid ah. Bal ninkan dhul 15 milyan oo bixiyey Ilaah dartiisa ala baxay. Ani adigaana laga rabaa dhulkii inaan dhisno oo masaajidkii aan dhisno. Masaajidkii waan dhisnay, intaa yaroo soo hartay walaalyaan aan qarash gelinno. Lacag 250 dhiman, 250-kaas kun hal qofaa la bixi karo, ama saddex qofaa la bixi karto, ama laba qofaa la bixi karto, ama intaan isku dardarno ayaa 250-kii aan usbuucan gudihiisii aan kaamil ka dhigi karnaa. Waxaan doonaynaa berri musqusha inaan bilaawno. Waad arki doontaan berri galabtii ama berri dambe, waad arki doontaan musqusha sida looga shaqayn doono. Waxaan rabnaa berri subaxdii 2 saac shaqaalaha inay soo galaan, halkaas musqushii laga jeexo, berihii la xirxiro, shubkii la sameeyo. Walaal shaqadaasaan u baahannahay inaan sameyno, Ilaaha dartiisa xoolaha aan ula baxno. Mar horeba waad la bixi jirteen walaalayaal, intii yarna yaan lala xishoonin, intii badanna yaa wixii badanna yaan lala bakhaylin. Ilaaha dartiisa ula baxno. Wixii aad la baxdeen hooska kharasaan Allah idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idiin barakeeyo, cimrigiina Allah barakeeyo, xoolihiina Allah barakeeyo, owlaadiina Allah barakeeyo, waalidiinta hadaynu hadday dhinteen Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah u ziyaadiyo. Tasadaqu baaraka Allahu ayaan leenahay, Ilaaha dartiisa ula baxno. Ani intaasaan kusoo gebagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Xasan Kariuki, karibu sana. Ninkan walaalkeena u dhiibayaa, asagana intuu ku darsan kara ha ku darsado. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tutamshukuru Allah kwanza kwa sababu kwa kusema kweli sitaongea mengi ambayo kwa sababu mandugu zangu wamenitangulia na mengi wamesema. Lakini ile kitu ya kwanza tunaombea Mwenyezi Mungu dua. Mtu yoyote, dada zetu na mandugu zetu wale walioshiriki katika huu msikiti kusimama namna hii, kwa sababu kama sio juhudi na kushikamana pamoja kama vile Mwenyezi Mungu anasema tushikamane pamoja, haingekuwa imefikia pale. Sisi tulianza tu hivi kidogo mdogo mdogo, kimchezo mchezo tu, hata hatukuwa tunafikia itafika hapo. Lakini leo itakuwa hii Ramadhani ambayo inakuja kuanzia mwezi wa 3 huko mpaka mwezi wa 4 area hiyo, watu watakuwa mara ya kwanza area hii wamefunga mwezi wa Ramadhani, wana msikiti na wana msikiti ambayo wanaweza kuja hata kuswali tahajudi usiku, ambaye ni mambo ya maajabu sana katika area hii. Na kama nilivyotangulia nikuambia, hakuna pahali ambaye kuko nyuma upande ya Uislamu kama upande hii ya Central Kenya, kwa sababu ukiangalia watu wetu ndio wengi, lakini katika Uislamu hakuna, Waislamu ni wachache. Sasa ndio naona saa hii ndio watu wameamuka, watu wameanza kujua ukweli. Na inshallah kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, miaka ingine inakuja tutakuwa tuko mbali. Tutakuwa tuko mbali. Sasa kama vile mmeambiwa ni kwamba kujenga msikiti si kitu rahisi. Sisi tulikuwa nafikiria ni kitu rahisi. Mimi sijaijenga msikiti. Hii ndio ya kwanza kuwa na shiriki katika mpango wa kuijenga hii msikiti, lakini gharama nazo ni gharama. Ni kwanza imekuja wakati ile nchi ambayo nchi kuna shida ya vitu kuwa juu. Ndio naona kila kitu kijaribu kitu kidogo tu pesa fulani. Ulikuwa unanunua shilingi 10 unasikia shilingi 10 ni shilingi ya 30. Ulikuwa unanunua 100 unasikia ni 170, 180, vitu kama hizo. Sasa kama vilivyoambiwa ni kwamba tumeenda na kweli tumeendelea vizuri. Na ukiangalia pale tumefikia tunaenda vizuri kabisa, kwa sababu kama vile mmeambiwa na mandugu zangu wengine ni kwamba tunaenda kitu one by one. Hatuwezi fanya vitu mara moja. Tukimaliza hii tunaenda hii. Tutoka ndani tuko nje. Kwa hivyo tukimaliza hii sehemu ya kwanza, tukimaliza hii tunaenda sehemu ya pili. Tunatoka hapo tunaingia mpaka tunaingia kule nyuma. Ujue kuna minara pale pia. Minara hatujaweka ile minara ya msikiti, ile minara ya pale mbele inatakana iweko ndio msikiti sasa itoke ile shape yake yenyewe ya msikiti. So kuna mambo mengi, lakini hii ya kwanza ambaye sasa unajua sasa choo ni ile tu ya zamani ilikuwaga pale. Sasa choo unajua na watu ni wengi, hawezi. Hizi choo inatakana mara moja hii ziwe zimesimama choo Msikiti na choo zinapelekana pamoja, kwa sababu huwezi kwenda msikitini kama hujapata pahali ya kujisaidia na nini na nini na nini na pahali ya kutawadhia. Na mmeonyeshwa kila kitu hapa vile vitu imesimama kwanza, lakini hiyo kwanza pesa inatakikana hiyo 250,000 ipatikane mara moja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi najua itapatikana. Waja wa Mwenyezi Mungu wako. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu wako tayari kutoa mali yao kwa sababu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaa tushikamane kama vile masahaba walikuwa wanashikana. Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walituwekea njia nzuri ya kwamba sisi Waislamu tukiambiwa tufanye kitu fulani kwa ajili ya Allah tunafanya bila kurudi nyuma. Na hii ni dunia, tutaondoka sisi zote. Na kile ambacho tunaondoka nacho hapa ndio tutakuta kwa Allah. Na wale yeyote ambaye ametoa kitu katika hii msikiti, kwa sababu ni watu wengi, kwa kusema kweli ni wengi sana watu. Msikiti unaona, ukiona imejengwa, haijajengwa na mtu mmoja, inajengwa na watu wengi sana. Huwa anatoa hii, huwa anatoa hii. Hawa wote kila aliyetoa katika hii akajenga nyumba ya Allah, akatoa hata mawe moja ama simenti moja, basi Allah naye awajengee nyumba katika janna. Na kama wako na matatizo, Mwenyezi Mungu aondolee, na wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa, kwa sababu hakuna shifa, shifa ni ya Mwenyezi Mungu. Allah ndio daktari. Madaktari wengine tunapitia tu, lakini Allah ndio daktari mkuu. Wale wako na magonjwa, Allah ndio daktari mkuu, awape shifa. Na wale ambao wako na matatizo, Allah waondolee. Na pia awajalie watoto wetu wawe watoto wema, wawe watoto wenye kutii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo tumefanya kazi na tumefanya vizuri na tumeendelea vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Allah, mimi najua hivi karibuni tutawaonyesha wakati tutafika wakati ya kufungua rasmi, mpaka ikamilike kwanza, ndio tukuje sasa tufungue rasmi. Watu watakuwa wengi wakuje. Sasa nyumba ya Allah nafikiri hata mnaiangalia vile inang'ara ndani. Ukiingia ndani pia vile unaiona ikiwa green, sasa kule ndani ndio green zaidi na inapendeza sana. Kwanza ukija usiku uone mataa vile inawaka, hata wewe utaona kweli mambo hapa ni mzuri. Na tutakuja siku moja, tutabaki jioni tuswalie hapa magharibi, alafu tuwaonyeshe vile kuna ng'ara, vile nyumba ya Allah inang'ara. Na bado hatujamaliza kazi, lakini mimi najua kwa ushirikiano wenyu na sisi, wallahi mimi najua tutasonga mbele sana. Kwa hivyo, na kuna Muislamu hata mmoja anaweza sema mimi hiyo gharama yote imebaki. Wako waja wa Allah, usicheze na hii, na waja wa Allah wako wengi. Pia kuna mwingine anaweza sema hiyo yote mimi namaliza yote, hiyo kitu yote nihesabie yote mimi itamaliza. Kwa hivyo kama unaweza patikana pia ni sawa, na hatuwezi kuzuia wale wengine wanatoa kidogo. Kuna mwingine anasema mimi sina hii, lakini hii naomba muiweke katika hiyo budget ya kumalizia. Kwa hivyo tumefikia hapo na tumeshukuru, na Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, na Mwenyezi Mungu awape afya na afanyie lolote mnalotaka katika hii dunia. Mwenyezi Mungu awafanyie sahali katika kazi zenyu, katika biashara zenyu. Wala aweke baraka katika biashara. Wale wako na biashara, Mwenyezi Mungu aweke baraka katika biashara zao, na walinde na ule muovu ambaye ni Iblis, ambaye anakuja kubomoa kila kitu. So nafikiri mimi nitakukwamia hapo nikisema wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane na lakini tukutane kwa hela. Tukutane kwa hela kwanza ipatikane, tujenge msikiti. Tukishamaliza msikiti tutakuwa na furaha sana tukiwa pamoja tukifungua rasmi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.